Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Mche ukawa vizuri, akautunza vizuri, na hata kwenye swala la uchakataji akachakata kwa kufuata njia stahiki, atapata kahawa iliyo bora. Wakulima wakizingatia hayo, yanaweza kuleta tija kubwa sana, kwa sababu wataongeza kahawa yao itakuwa na thamani, kwa hiyo itashindana kwenye ubora wa soko, kwa hiyo soko lao litakuwa la uhakika. Na pia hata sisi kwetu Tanzania tunasimamia kwenye ubora wa kahawa, kwa sababu sisi Tanzania hatuwezi kujilinganisha na nchi nyingine kama Ethiopia kwenye quantity, wingi wa kahawa, au Brazil. Hawa wanazalisha kahawa nyingi sana, lakini sisi kahawa yetu Tanzania kinachoiuza kahawa yetu ni ubora. Kwa hiyo tukizingatia kanuni bora za kuchakata kahawa, kuandaa kahawa mpaka kumfikia mtumiaji ikiwa bora, kahawa yetu itapata soko la uhakika na itakuwa na bei nzuri. Kwa hiyo hiyo itamsaidia mkulima kuongeza kipato chake, na hata thamani ya kahawa yetu Tanzania kwa ujumla itakuwa juu sana na itakuwa bora. TACRI tumezalisha miche bora ambayo ina ukinzani wa magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo wakulima wajikite sana kwenye kilimo cha kahawa. Sisi tukiwa maafisa ubora tutaendelea kuwapa elimu kuhusu jinsi wanavyoweza kutunza kahawa yao ili iwe na ubora na hata iweze kuwaletea tija kwenye washindane na soko la dunia, na hata pia wakulima wengi walime zao la kahawa, kwa maana ukilima kahawa umelima zao. Tunasema ukilima mazao mengine unasindikiza maisha, lakini kahawa ni zao bora la kukutoa kimaisha. Kwa hiyo wakulima walime zao la kahawa kwa wingi, na sisi kama TACRI tutaendelea kuwapa mafunzo kwa wingi ili hatimaye zao la kahawa liendelee kuwa sustainable.
Tunakuwa tunampa mkulima elimu kwa kutumia mashamba darasa. Ndio, katika mkoa huu tuna mashamba darasa ambayo tumeshayaweka katika kata pamoja na wilaya husika ambayo yanatoa fundisho na utofauti wa kahawa ambao sisi tayari tumesha improve na ile ambayo ilikuwa ni ya zamani, ambayo ilikuwa ni very susceptible na magonjwa kama vile chulebuni na kutu ya majani. Lakini pia katika kulingana na mafunzo ya leo yaliyotolewa kuhusu ubora wa muonjo, harufu na kadhalika, sisi tukiwa kama wataalamu, ili sasa mkulima afike huko kwenye ubora, tumekuwa tunalenga kwenye zile amri 8 za kuilea kahawa yake shambani na pia katika zile amri 10 za uchakataji wa kahawa, ili sasa mkulima aweze kufikia kwenye kupata kahawa bora yenye muonjo mzuri pamoja na harufu nzuri. Vile vile inakuwa inampatia bei yenye tija sokoni, kulingana na kwamba kwenye soko kunakuwa na ushindani wa bei kulingana na ubora.
Majukumu ya ofisi ya kanda ya TACRI ni kuunda vikundi vya wakulima, kufanya mafunzo kwa wakulima, wakulima wahamasishaji pamoja na maafisa ugani. Pia tuna jukumu la kuunganisha nguvu au kufanya kazi kwa pamoja na halmashauri zote ambazo zinalima kahawa. Kwa hapa Kigoma tuna halmashauri 7 ambazo zinalima kahawa. Na pia tuna jukumu la kutoa mchango kwa ajili ya kuendeleza tasnia ya kahawa. Katika utekelezaji wa majukumu yetu tunatumia njia mbalimbali. Kama nilivyosema, tunatumia mafunzo kwa wakulima, mabwana shamba pamoja na wakulima hamasishaji. Tunatumia siku za wakulima. Tunatumia vyombo vya habari. Tunatumia siku za wakulima zile za nane nane. Tunatumia machapisho. Na pia tunatumia semina kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima wetu. Na katika utekelezaji wetu au ufanyaji kazi wetu, tunashirikiana na halmashauri za wilaya zote ambazo zinalima kahawa. Tunashirikiana pia na serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Na pia tunashirikiana na taasisi binafsi ambazo zinajitokeza kuhamasisha au kuendeleza zao la kahawa, tunashirikiana nazo. Na katika mikakati tulionayo kwa sasa hivi Ni kuhamasisha wakulima wa kahawa ili wabadilishe mibuni ya zamani walionayo, wapande aina bora za kahawa, kwa sababu aina bora za kahawa zina ukinzani wa magonjwa makuu mawili, ugonjwa wa kutu ya majani pamoja na CBD, magonjwa ambayo yanaongeza gharama za uzalishaji na tija yake iko chini. Lakini watakapotumia hizi aina bora za kahawa wataongeza tija na pia zinapunguza gharama za uzalishaji kwa asilimia 30 mpaka 50. Na aina hizi za kahawa zinazaa kwa muda mfupi, mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili mavuno ya kwanza yanapatikana, tofauti na zile aina za zamani. Uzaaji wake ni mara mbili ya ile za zamani. Kwa hiyo tunahamasisha wakulima wabadilishe ile mibuni ya zamani ili waongeze tija na ubora, na kwa kutumia hizi aina bora wataongeza pato kwa familia na pia pato la taifa litaongezeka.